Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mfalme Zumaridi na Mange wa Kimambi. Moja ya picha ambayo ameiposti Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni picha ya Mfalme Zumaridi, na ameanzisha kimada fulani hivi ambacho na mimi nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Alikuja akaposti picha hiyo ambayo na mimi nimekupostia hapo, akasema kwamba mwamba huyu hapa, akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi, ni neno gani linakuja kichwani mwako haraka haraka ukiona hiyo picha? Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa kuweka emoji za kuandika. Yani andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Ni neno gani linakuja kichwani mwako haraka haraka kwa kile ambacho kimetokea siku za hivi karibuni baada ya mfalme kuzungumza kwamba alienda mbinguni, na alisimulia mambo ambayo yako mbinguni na alitaka kuolewa huko mbinguni. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba imagine makeup yuko hivyo, imagine na makeup lakini yupo hivyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini tugorofa tena mbinguni, tulefu tulefu tugorofa mbinguni tulefu tulefu. Lakini huyu akaja akasema kwamba alipofika mbinguni Paulo alitaka kumuoa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba jua lilitoka usiku, akaweka emoji za kucheka. Hapo mbavu sina, hajui hata kuongea uongo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu mama anatufanya Wasukuma tuonekane watu wa ovyo sana. Huyu mama anatufanya Wasukuma tuonekane watu wa ovyo sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba jua la usiku na magari ya mbinguni jamani, yananifanya nacheka sana. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nilitokewa na jua usiku likawa linacheza cheza. Nilitokewa na jua usiku likawa linacheza cheza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Petro alitaka kunioa nikakataa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama kuvuta bangi ndo huku, huyu dada sijui alivuta za wapi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kichwani hakuna kitu, ujinga mtupu. Kichwani hakuna kitu, ni ujinga mtupu. Lakini huyu akaja akasema kwamba yupo kwenye magorofa huko juu mbinguni, anajiselfie kuja kuthibitisha huku duniani. Lakini huyu akasema kwamba mimi nahisi ubongo wake uliingiliwa maji machafu. Lakini huyu akasema kwamba Paulo alitaka kunioa lakini nilikataa. Lakini huyu akawaza kwamba chizi kalogwa tena, lakini mbinguni kuna magari mazuri sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaanza kuweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, eti alienda mbinguni. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu na Tito anatakiwa kupelekwa Mirembe kabla hawajaanza kutembea uchi. Aisee, nisikilizwe tafadhali. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tugorofa tulefu tulefu, yani tulefu kama mnalafanya masiala nini. Lakini huyu akasema kwamba nilienda mbinguni Petro akataka kunioa. Lakini huyu akasema kwamba mbinguni kuna magorofa ya minara, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba atakuwa alienda mbinguni amevaa hivi. Lakini huyu akasema Mrs. Petro. Lakini huyu akasema kwamba magorofa ya mbinguni. Lakini huyu akasema kwamba tapeli hili la mdomo, domo lake kama bakuli. Lakini huyu akasema jua kuwaka usiku. Huyu akasema kwamba nilitaka kuolewa na malaika. Ila mfalme wewe kiboko sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbinguni kuna magorofa marefu sana, mke wa Paulo huyu. Lakini huyu akasema kwamba Hakuna mahala kuna neno rahisi, lakini magari ya mbinguni, jua usiku okay, lakini magorofa kama minara, jua kubwa wakati wa usiku, lakini una vichwa ni vichwa maji hawa, magorofa ya mbinguni ni kama mnara, fanya masiala nini. Kila mmoja ameandika komenti yake na komenti ni nyingi kinoma noma, kila mmoja anaandika wazo lake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mimi nikiwa nimekasirika naenda kumuona tu nacheka, lakini magorofa, lakini Wasukuma hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni watu wawili tu ambao wapo Tanzania walishafika mbinguni. Lakini huyu akaja akasema kwamba kajikuta mwenyewe sijui katokea wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba magerezani wanapewa nini jamani? Gerezani huwa wanapewa nini jamani? Mbona akili kama zimemluka na mdomo wake kama anazomea vile, jua usiku. Da, kila mmoja amekuwa akisimulia kivyake ni jinsi gani ameichukulia moja ya mazungumzo ambayo aliyazungumza Mfalme Zumaridi akisema kwamba alienda mbinguni kipindi amelala alikuwa anahisi kama na miaka mitatu, kama vile sikosei, miaka mitatu, jua lilimtokea amelala, likazungumza naye, alafu zeni likaja kumpeleka mbinguni, sijui kuna nini na nini, mambo kadha wa kadha. Alizungumza mambo mengi, alitaka kuolewa huko akakataa. Alikuwa na huko mbinguni kuna kila lugha, lakini kuna Wasukuma alizidi kuongea nao. Da, mambo ni mengi alizungumza. Hebu andika komenti yako hapo chini. Je, wewe ukitazama moja ya picha hii hapo unahisi nini kichwani mwako? Neno gani haraka haraka linakuja kichwani mwako? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.